Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Bongo kuna mambo mengi sana yanaendelea, lakini pia bahati mbaya sana mambo ambayo wakati mwingine labda sijui niseme labda ni mazoea ama sijui niseme labda ni namna ambavyo mambo hayo yanakuwa promoted. Kama kuna mambo mengi sana ambayo kama yako nyuma ya pazia au kama hayana promo kubwa sana ama hayapromotiwi sana, na labda ndio maana japo ni mambo mazuri na ni mambo positive kwa ajili ya nchi labda pengine ama sanaa yetu, yamekuwa hayafahamiki sana. Kuna baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakifahamika sana na yamekuwa yakitengeneza headline sana, lakini pia kuna baadhi ya mambo mengine ambayo yamekuwa hayafahamiki sana na yamekuwa hayachukui headlines kubwa sana. Mfano ni hili. Asubuhi leo tumeamka na good news kuhusiana na tamasha la tuzo za filamu ambalo linaitwa The Scene Festival ambalo lilifanyika usiku wa jana kuamkia leo nchini Marekani, na kuna mmoja kati ya movie pamoja na vijana wetu wa Kitanzania waliingiza movie pamoja na wao wenyewe binafsi kuingia katika some categories katika hilo tamasha ama katika hizo tuzo. Sasa mmoja ni Cheche. Cheche ni msanii maarufu sana na ameonekana katika tamthilia maarufu sana ya Siri ya Mtungi na nadhani wote tunamfahamu, jina lake halisi kabisa ni Juma Rajabu. Tarehe 18 Februari aliposti hiyo post ambayo umeiona hapo, nimekuwekea screenshot ambayo alikuwa anafanya promotion ya baada ya nomination sasa ya hiyo movie. Katika hiyo caption aliandika movie ya Kipozeo ambayo imepata nafasi kuwa nominated katika awards za The Scene Festival Marekani kama filamu mkwaju scene ya movie ya Kitanzania pekee, na unaweza kuvote kwa kugusa link on my bio. Kwa link aliweka kule na akatuonyesha namna ambavyo unatakiwa kuvote. Lakini iliingia katika categories zifuatazo: Best Scene Kipozeo iliingia, Best Scene Editing Kipozeo iliingia, Best Scene Cinematography Kipozeo iliingia, Best Scene Actor aliingia mwenyewe Juma Rajabu, Kipozeo iliingia, Best Scene Director, director wa hiyo movie ambaye ni Solomon Lamba ambaye alifanya hiyo Kipozeo pia aliingia. Solomon Lamba amekuwa director wa music videos kwa muda mrefu sana. Alikuwa na mpaka leo yuko nayo, na of course ni kampuni yake binafsi ya Empty Souls. Kama unakumbuka fresh zamani miaka ya 2007 na 8, ni moja kati ya director ambaye alidirect video nyingi sana za muziki wa Bongo Flava, hit singles mbalimbali. Kwa hiyo naye pia sasa hivi anajihusisha sana na masuala ya kutengeneza movie, pia na yeye ameingia. Sawa. Sasa hii ni posti ambayo Juma Rajabu ama Cheche aliweka katika Instagram account yake tarehe 18 Februari. Matokeo ni haya kama jinsi ambavyo unaona. Best Scene Cinematography, movie ya Kipozeo kutoka Tanzania imeshinda kwenye The Scene Festival USA, na iliingia pamoja na movie zingine kadha wa kadha, movie kama mbili kutoka Turkey ama Uturuki na movie moja kutoka Marekani kwenyewe inaitwa The Discreted, lakini pia kuna movie iliingia kutoka India na kuna movie pia iliingia katika kategori hii kutoka nchini Uingereza inaitwa Change of Heart. So Kipozeo ikashinda. Na ushindi mwingine ni huo ambao unaona hapo, The Scene Festival USA Best Scene Actor. Kwa hiyo Juma Rajabu ama Cheche ameshinda kwa sababu aliigiza kama starring katika hii movie ya Kipozeo. Kwa hiyo ameondoka na hii tuzo na aliingia humu ndani na waigizaji wengine kadha wakubwa, Rashid Khan kutoka India, Death Offers Life, lakini pia kuna waigizaji wengine pia kadha wa kadha kama jinsi ambavyo unaona hapo inavyoonyesha, Veliza Nikolov, Change of Heart, na Alexei Sinitsyn, movie inaitwa The Spirit of the Forest. So big up sana kwa Juma Rajabu kwa sababu amepata nafasi ya kuondoka na hii tuzo katika The Scene Festival USA kama Best Scene Actor. Sawa. So katika zile kategori zote ambazo Juma Rajabu ama Cheche alizitaja katika ile posti ambayo umeiona, ile screenshot ambayo nilikuwa nimekuwekea pale, kulikuwa kuna kategori kama tano ambayo movie hiyo imeingia, lakini imeondoka na kategori kama tatu. Nyingine hii hapo ambayo unaiona sasa hivi, The Scene Festival USA Best Scene Director, director ambaye amefanya vizuri zaidi na kuongoza hii movie vizuri zaidi, ameshinda sasa director Solomon Lamba, Solomon John Lamba wa Empty Souls Production.
Sawa, na aliingia humu ndani pamoja na madirekta wengine wengi sana wakubwa kutoka katika nchi ambazo kiukweli kwenye swala la teknolojia ama kwenye swala la utengenezaji wa filamu wako juu sana kama jinsi ambavyo unaona hapo. So Kipozeo imeondoka na tuzo tatu katika hili tamasha ama katika hizi tuzo za The Scene Festival USA. So kama nilivyosema pale mwanzoni, mtazamaji wa YouTube channel hii ya Showtime Updates, wakati mwingine kuna vitu vingi vinatokea ambavyo ni very positive, ni ushindi wa Watanzania wenzetu, ni juhudi za vijana ambao wamejitahidi kufanya kazi kubwa, lakini wakati mwingine sio kitu ambacho kimekuwa kikitambaa sana katika mitandao. Sioni pongezi nyingi, sioni kama ni kitu ambacho kinazungumziwa sana. Naona kama watu wako busy tu hivi kufanya vitu vingine tofauti. Sawa, ndio maana kama sisi Showtime Updates tukasema hapana, hii ni story kubwa sana na lazima tuilete hapa na lazima tuwapongeze vijana wenzetu. Big up sana kwa Juma Rajabu aka J aka Cheche, big up sana kwako na juhudi zako katika filamu tunaziona na umekuwa ukifanya kazi kubwa sana sana sana. Lakini pia big up sana kwa Solomon Lamba ambaye amedirect hii movie ya Kipozeo. Sawa, big up sana kwa crew nzima ambayo ilihusika katika kutengeneza hii movie, kwa sababu nadhani haya ni matunda ama ni matokeo ambayo karibu kila mmoja wetu anayehitaji katika kila kitu ambacho anakifanya. Kupata tuzo ni recognition, kupata tuzo ni utambuzi wa kazi nzuri ambao umefanya, jasho ambalo umelitoa. At the end of the day ukipata tuzo, kiukweli unaona kabisa kwamba jasho lako lilikwenda ama linastahili kutoka kama jinsi ambavyo ulikuwa umelitoa. Mtazamaji, una mtazamo gani kuhusiana na story hii, kuhusiana na vijana hawa kututoa kimasomaso kama Watanzania, kutangaza nchi? Tuzo za The Scene Festival USA sio tuzo ndogo, nimejaribu kugoogle na kuona ni tuzo kubwa. Kwa hiyo vijana hawa wanahitaji pongezi kubwa. Acha maoni yako, acha comment yako hapa kwenye sehemu ya comment. Mimi nitacheck na comment yako, kama inahitaji kujibiwa pia nitapata nafasi ya kuijibu. Subscribe kwenye YouTube channel hii kama bado, bonyeza alama ya kengele pia kama bado, ni muhimu sana. Lakini pia usiache kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki story hii na zingine kibao.